Basi asante sana mababa wa kivita na wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Nipo kama sipo, lakini nilikuwepo huko nitokako. Ni amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo wanasema hakuna. Ndugu yangu Fahadi kutoka Dubai na Raymond kutoka Marekani, Jackson Baragi kutoka Dar es Salaam, Costa Kaduma kutoka Kawe, Chief Kiba kutoka Marekani, dada yangu Wagara kutoka Sweden, dada yangu Angel kutoka Denmark, na wengine wote ambao basi mnaendelea kutufuatilia kila siku ndani ya Ukuu wa Mwafrika, ndani ya IBM Channel, ndani ya MBM Channel, ndani ya Mpoki Buya Kamina Mwandagasya mwenyewe, mababu wa kivita na historia ya dunia, Ijue Afrika, wote ambao mmeendelea kutufuatilia kupata taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo ama maisha ya kuunga unga. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Basi nikiwachambulia kutoka huko niliko mashambani kidogo huku, kwa wazee wangu. Wanasema kama unataka mali utaipata shambani, lakini kazi ni kazi siku zote. Taarifa nilionayo ni moja tu, kama nilivyotaarifu siku moja kipindi fulani, kama mnakumbuka, ya kwamba hakuna watu wenye roho mbaya kama Wayahudi. Hakuna watu wenye roho ya kikatili kama Wayahudi. Na nikawaambia moja lengo kubwa la Wayahudi ni kuwafuta ama kuwamaliza Wapalestina, ndio lengo kubwa walionao. Hawana huruma na hawatakuwa na huruma na hawawezi kupepesa macho kwa mtu yeyote ambaye pengine anatibua maslahi ama malengo ya Wayahudi ama Waisraeli wa michongo michongo. Lakini pia vile vile nikawaambia pia Wapalestina wanayo haki ya kuishi pale Mashariki ya Kati, pale ambapo leo ni Palestina, wanayo haki ile, isipokuwa haki hiyo imenyang'anywa ama wamepokonywa. Ndio maana wanapigana vita kila kukicha kuhakikisha kwamba ardhi inabaki kuwa mikononi mwao. Ila kifupi ni kwamba tunakumbuka tu makundi mbalimbali, Hezbollah kutoka Lebanon, unakumbuka makundi mengine kama Islamic Jihad kutoka Mashariki ya Kati, unakumbuka pia kundi la Wahuthi kutoka Yemen, unakumbuka makundi mengine kama Mujahidina kutoka Mashariki ya Kati na makundi mengine mbalimbali ambayo yameamua kuingia vitani kupigania kile ambacho wamekiita wanapigania haki. Haki ipo mbinguni peke yake, duniani huwa hamna haki, isipokuwa basi tumekuwa tukidanganyana ya kwamba kuna haki duniani. Duniani hakuna haki, haki iko mbinguni. Lakini mbinguni huko pia hakuna ambaye amewahi kufika mbinguni, isipokuwa wote tumekuwa tutasikia tu kwenye simulizi kwamba kuna sehemu inaitwa mbinguni, Mungu anaishi huko mbinguni, ila hamna ambaye amewahi kufika. Ni story tu. Duniani hapa ni uwanja wa vita. Ndio maana walikwambia Waswahili kwamba dunia ni tambara bovu, ndio maana linatoboka. Tambara likiwa bovu mara nyingi huwa linatoboka. Mambo ni magumu kwa sababu binadamu ni binafsi kwa asili, na tunapenda kujitukuza, tunapenda kuabudiwa. Ndio maana vita haviwezi kuisha, magonjwa hayawezi kuisha, uchawi hauwezi kuisha, fitna, wanafiki hawezi kuisha, kwa sababu kila binadamu anavutia kamba kwake. Nisiwe Mswahili sana, nirudi kutoka uwanja wa vita huko Lebanon. Mtakumbuka mwanzoni kabisa mwaka jana niliwaambia vita havina macho.
Na sio tu macho na vita pia havina mwenyewe, inamnaga mbabe wa kivita, ila tuna mbabe mmoja tu, Vladimirovich Putin, huyu mfua vyuma ama aka jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, ndo peke yake anaweza vita. Lakini pia tunakumbuka pia vile vile tulimzungumza Adolf Alois Hitler, wakina Benito Mussolini, wote hawa ni wababa wa kivita, ila kwa sasa ni kuparuana paruana. Kwa sasa wameamua kumalizana. Kifupi ni kwamba kiongozi mkuu wa Hezbollah ameuawa. Kiongozi mkuu wa Hezbollah ameuawa. Na mtakumbuka pia juzi tu hapa kiongozi wa pili kwa ukuu, kiongozi wa Wahuthi, kiongozi wa sio Wahuthi, wa Hamasi, wazee wa Gaza, wachapakazi, kiongozi wao pia aliuawa. Maana ni kwamba moja ya mission kubwa ambao wanaifanya Wayahudi kwa sasa ni kuhakikisha kwamba wanaua viongozi wote ambao wanaongoza makundi Mashariki ya Kati. Ndio moja ya kazi kubwa ambao wanaifanya Wayahudi wa michongo michongo, wa Israeli wa michongo michongo. Lakini pia mnakumbuka tumeambiwa kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu, ambavyo wenyewe mnasoma vitabu vya Mwenyezi Mungu. Vitabu kaandika binadamu, mmesema ameandika Mungu. Maneno ya binadamu mmesema neno la Mungu. Tumeambiwa pia ya kwamba ardhi ile ni ardhi ya Israeli. Wakazi wa Israeli ndio wana haki ya kuishi pale. Na tumeambiwa kwamba ni sehemu takatifu ile, kama vile mnavyoambiwa na baadhi ya makanisa wamekuwa wakiombea Israeli. Wanaacha kuombea Afrika, wanaacha kuombea familia zao, wanaiombea Israeli. Mwisho wa siku Afrika tumebaki nyuma mpaka sasa. Ndio maana kwenye majumba yetu makubwa ambao tunasali tumeandika picha za wazungu. Kifupi ni kwamba Myahudi huyo ambao unamwona leo ndio anayeua sana huko duniani. Myahudi huyo ambaye unamwombea leo ndio muuaji mkubwa huko duniani. Lakini kifupi ni kwamba target kubwa ambao walikuwa wameifanya hawa wa Israeli ilikuwa ni kuua viongozi wa makundi mbalimbali ambao makundi hayo yamekuwa tishio duniani, na kwa asilimia kubwa wamefanikiwa, kwa asilimia kubwa wamefanikiwa malengo yao. Lengo kubwa la Benjamin Netanyahu ilikuwa kuwafutilia mbali ama kuwamaliza Hamas ambao wameonekana kuwa kitisho kwa asilimia kubwa kwa serikali ya Israeli. Mpaka sasa mambo ni magumu, mambo ni mengi, mambo ni ya moto, hali ni tete. Wameamua kumalizana. Asanteni sana George Kiba, Costa Kaduma, Jackson Balagi, Raymond kutoka Marekani, Wagara dada yangu kutoka Sweden, na wengine wote basi ambao mmekuwa mkitufuatilia ndani ya Wazalendo wa Afrika, na redio zingine nyingi ambazo mmekuwa mkizifuatilia. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya na ripoti kutoka huku niliko mimi, mbali kabisa huku. Asanteni sana.